Well, Diamond Platnumz ameamua sasa kujibu rasmi maswali ya watu wengi sana waliokuwa wanajiuliza kwenye vichwa vyao, wanaumia kila siku kuona kwamba Diamond na ukubwa wote na pesa zote alizokuwa nazo, inakuwaje yeye kila siku anapanga tu nyumba? Eh bana, basi anunue au ajenge, lakini imeonekana kwamba si mtu wa hivyo. Watu wakawa wanajiuliza, je, kuna kitu gani kimejificha nyuma ya pazia mpaka Diamond na ukubwa wake wote ule aache kweli kujenga nyumba ama aache kweli, au hata basi umekosa kujenga basi nunua ili tujue kabisa una umiliki wewe, yani ile forever kwamba umenunua, lakini sio kupanga alafu kitoka hapo unaenda tena kupanga kitu, unaenda tena kupanga nyumba nyingine. Kwa hiyo vimekuwa ni vitu ambavyo kweli kabisa vilikuwa vinaumiza watu sana kwa namna moja ama nyingine, walikuwa na maswali sana juu ya hilo. Sasa Diamond amejibu, napo ni kupitia katika Instagram page yake Insta story, ameposti video mbalimbali akiwa ametembelea.
Guess where I am at?
Tunavyofahamu yuko South Africa kwa ajili ya kazi zake ambazo zimempeleka kule.
Hapo kushoto nyumba yangu.
Sasa leo amepata wasaa wa kutembelea ule mjengo ambao alikuwa anaishi Zari na watoto wake kwa mara ya kwanza kabisa aliowapangishaje.
Home sweet home, babe. Imagine there. Home sweet home, darling.
Tunafahamu kipindi cha kati hapa ama mwaka fulani hivi Zarina alihama kwenye ule mjengo akatoka, napo ni kwa sababu ya pressure ya mashabiki kwamba kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanamnanga sana Zari kwamba unajifanya una pesa, kwa nini bado unakaa kwenye nyumba ya mwanaume ambaye tayari umeachana naye?
Eh.
Na ni kwa nini hiyo nyumba unaifanya kama sijui nini tuiteje sijui kwamba yani hata wale wanaume zake tulikuwa tunaona nini King Bae yule alikuwa anaenda mara kwa mara pale. Zari akaona okay, isiwe shida, akaanza kutupostia mjengo wake mwingine ambao uko hapo hapo Pretoria, South Africa, japokuwa ni mbali kidogo na pale, na tukaona kwamba wakahama kabisa na ile nyumba. Zarina Hassan alisema ataipangisha, lakini Nice Diamond alikataa ile nyumba isipangishwe, kwamba ibaki tu. Sasa ametupa sababu kwa nini hiyo nyumba alikataa isipangishwe na kwa nini basi ana tabia za kupanga panga nyumba. Ametuambia hilo kupitia Insta story yake, unaona, na watu wengi sana wamezungumza yao, kwa sababu kama unavyojua binadamu hawachi kuongea. Kusema kweli, ameposti video nyingi sana akionyesha tangu anakaribia hapo, anamuelekeza dereva kwamba okay, kata hapo, nyumba hiyo hapo unaiona mandhari yake ya nje, ndani hatujaingia, lakini ile mandhari yake ya nje namna ambavyo inaonekana, ina eneo kubwa sana, ni nyumba kubwa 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 sana ambapo hela zake si ndogo, unaona.
Guess where I am at? Hapo kushoto nyumba yangu. Home sweet home, babe. Imagine there. Home sweet home, darling.
Kwa ndo hivyo bana, yeye akaandika, ukiona nimepanga ujue nimeamua na nina lengo, na pindi nilimalizapo hilo lengo basi itakuwa ni kumbukumbu ya milele.
Eh.
Sijui umemuelewa point yake, yani kwamba hivi tunavyomuona yeye anapanga, hanunui wala ajenge, anakuwa na malengo yake, na pindi linapomalizika hilo lengo basi inakuwa ni kumbukumbu ya milele. Sasa hapa kuna mawili katika hilo lengo, huenda basi anakuwa na malengo ya kukaa kwa muda mfupi, lakini inapotokea vitu vinavyotokea vinavyomsababisha yeye ahame pale, basi inakuwa ile nyumba anapenda tu ikae vile vile isipangishwe. Sasa inategemeana na huyo mtu ambaye ulipangisha kwake kwamba atapenda basi ibaki tu hivyo hivyo, kwamba usiendelee kuipangisha, kwamba utakuwa unalipia, kwamba ibaki kama kumbukumbu, ama anamaanisha kwamba ana lengo kipindi hiki ambapo anapanga kwamba litakapomalizika lengo basi itakuwa ni kumbukumbu ya milele. Unakumbuka kuna kipindi Diamond Platnumz alijibu kwa habari ya nyumba pia, akasema yeye ana plani za kujenga mjengo ama kujenga nyumba ya ndoto zake.
Guess where I am at? Hapo kushoto nyumba yangu.
Ina maana mpaka sasa hivi hatuwezi kujua, labda tayari yupo katika ujenzi, lakini ni ujenzi ambao hautoisha leo wala kesho, kwa namna ambavyo amejipanga nyumba yake anataka iwe, kwa sababu alisema humo ndani anataka kuwe na kila kitu.
Home sweet home, babe. Imagine there. Home sweet home, darling. Eh.
Yani kila kitu kienda kwa Diamond, labda hata hizo studio zake anataka ziwe hapo, kuwe na playground, yani kuwe na viwanja vya mpira, kuwe na nini, yani kila kitu unachokijua wewe kinachohitajika kwenye nyumba anahitaji kiwepo kwenye nyumba yake. Hatujajua ni nyumba ya aina gani, na kama ni ya nyumba ya aina hiyo basi jua kwamba ni process ya muda mrefu kidogo. Usitegemee kwamba itachukua ni mwaka mmoja, hata kama mtu una hela sana. Usitegemee kwamba itakuwa ni project ya muda mfupi sana. Jua kwamba yupo katika hayo maandalizi, na ndio maana anasema ni yani kuna malengo unaona anayafanya, na pindi anapomaliza hayo malengo basi itakuwa ni kumbukumbu ya milele, kwa maana huo mjengo ambao anaojenga basi itakuwa ni kumbukumbu.
Yani kumbukumbu wa soko kwamba yani ukiona ile ni nyumba ya Diamond, hakuna mtu ambaye kweli kabisa aliwahi kujenga nyumba kama ile ama kuachia mjengo kama ule. Kwa ndivyo mambo yanavyokwenda. Alishawahi kuzungumza kitu kama hiyo, kwa hiyo huenda labda hizo processes zinaendelea. Sasa kutokana na hili watu wengi sana wamesema jamani, hivi kweli kabisa unapanga na unawezaje kwenda South Africa una nyumba haina mtu?
Guess where I am at?
Unaona, Zari alihama pale, uache kukaa kwako pale ukapange.
Hapo kushoto nyumba yangu.
Unafahamu yeye yuko pale South Africa, unaona, na hajafikia kwa Zari wala hajafikia kwenye ile nyumba yake ya awali.
Home sweet home, babe. Imagine there.
Ni mjengo mpya kabisa ambao ameupanga, yuko yeye na timu yake pale kwa ajili ya kukamilisha maandalizi ya hiyo album, unaona.
Home sweet home, darling. Eh.
Sasa tunajiuliza kama hii nyumba ilikuwepo na bado haina mtu, kwa nini ulienda kule kwenye kuchukua apartment nyingine, au kwa nini ulienda kupanga sehemu nyingine? Kwa nini usingekaa hapa? Kwa hiyo kuna wengine wanazungumza kwa habari ya kwamba hapa Diamond alikuwa anapita tu, kwamba hii nyumba tayari sasa hivi amepangishwa mtu mwingine, kuna mtu mwingine ambaye anafanya nini, anaishi hapa. Ndio maana hakutuonyesha hadi picha za ndani kwamba wameingia ndani, walionekana pale gari wameipaki nje, ndani hatujaona, unaona. Lakini ndio maana nasema hii inatafsiriwa mara mbili, hatujajua amemaanisha kitu gani. Huenda labda inakuwa kumbukumbu za milele kwamba hataki inanilia hiyo nyumba ya South Africa, nataka iendelee kubaki hivyo hivyo wala isipangishwe, kwa sababu alishasema mwenyewe kwamba nyumba yake yeye haipangishwi. Unaona, kama kaondoka na watoto basi nyumba yake hataki ipangishwe. Sasa mambo ni mengi sana, lakini kupitia hili kweli kabisa amepata kutoa zile alama za viulizo kwenye vichwa vya watu wengi sana waliokuwa wanajiuliza. Unafahamu hata kabla ya kuhamia kwenye mjengo mwingine huu State House ya sasa hivi ya pale Mbezi Beach, alishawahi kuwa kwenye nyumba nyingine ambayo kipindi cha kati hapa tuliona inatangazwa na madalali Instagram kwamba inauzwa.
Guess where I am at?
Watu wakawa wanajiuliza, mbona nyumba ya Diamond Platnumz inauzwa?
Hapo kushoto nyumba yangu.
Kwa hiyo ndio hivyo, anapangisha alafu akichoka akiona paelewi hapo anaenda anapanga sehemu nyingine.
Home sweet home, babe.
Pesa si zipo bana.
Imagine there.
Lakini hiyo yote ni kwa sababu ana malengo yake.
Home sweet home, darling.
Yaani tuseme anaamua kupanga kwa sababu ana lengo, na linapotimia hilo lengo basi itakuwa ni kumbukumbu ya milele.
Eh.
Kwa hiyo ngoja tuendelee kusubiri, kwa sababu tunavyofahamu huku Madale pia ana mjengo wake, ana mjengo ambao ni kwa ajili ya mama yake, na ile itakuwa sijui nikajenga nayo sijui kapanga, mimi I don't know, lakini ndo hivyo. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye bado anaendelea kujenga hiyo nyumba yake ya ndoto zake, ambapo hatujui. Mimi hata nikivutia picha kwamba hiyo nyumba ya ndoto za Diamond itakuwaje, ukiangalia tu namna ambavyo ukubwa wake ulivyo na mambo makubwa anayoyafanya, halafu anapokuambia kwamba anajenga nyumba ya ndoto zake, just imagine kwamba itakuwa na ukubwa kiasi gani, kiwanja chake kitakuwa kiasi gani, yani humu ndani kutakuwaje kuwaje, unaona. Kwa ngoja tusubiri, lakini hapa amefungua masikio ya watu wengi sana kuwaeleza hili. Lakini ukisambamba na hilo, katika hizo posti zake pia kuna posti ambayo ameiposti baada ya hiyo mijengo, amepata tena kuonana na Tiffah pamoja na Nillan ni baada ya siku mbili kupita tangu wachukuliwe na mama yao kutoka pale nyumbani kwake.
Guess where I am at?
Unaona? Nafahamu walienda kule weekend alafu wakaspendi siku kadhaa, alafu tukamwona Zari alienda kuwachukua.
Hapo kushoto nyumba yangu. Home sweet home, babe.
Baba akawa anawaga watoto wake kwamba see you tomorrow, sijui nini, unaona, na mambo mengine kama hayo.
Imagine there. Home sweet home, darling.
Sasa leo tena amepata kukutana nao Tiffah pamoja na Nillan, lakini na Zarina Hassan naye alikuwepo.
Eh.
Kwa hiyo huenda ilikuwa ni outing ya co-parents pamoja na watoto wao. Lakini kitu ambacho kimeshangaza wengi watu, nimeona anazungumza kwamba eti Diamond amewachukua watoto ile video, alafu Zari ni kama amempiga blur fulani hivi, yani kwamba kidogo kamficha ficha na kagiza giza fulani kaukungu fulani hivi, ili asionekane sana watoto wake ndo amewapa kipaumbele. Lakini nimependa the way Zari alivyoreact, kwamba ameona kabisa naenda kwa mzazi mwenzangu, amewapa kipaumbele watoto kwamba watoto nendeni, yeye kidogo akastaki akapiga hatua mbili nyuma ili asionekane kwamba naye anampapatikia sana Dai, kutokana na kwamba tayari maneno yashaanza. Hata siku ile Dai alivyoenda mara ya kwanza kabisa South Africa, alivyompokea watu, oh, Zari inakuwaje unampokea hivyo, inakuwaje unamwandalia chakula? Sasa ulitaka amkirimu vipi mgeni wakati yeye ni mgeni, alafu ni mtoto wa kike, ukizingatia hiki ni kipindi cha mwezi mtukufu, ukizingatia wametoka safarini, yeye kama mwanamke lazima afanye vitu kama hivyo, vinamhusu kabisa. Ukizingatia hata yeye pia alishawahi kuja huku kwake na akafanyiwa mambo makubwa, upendo mkubwa sana tuliweza kuona.
Guess where I am at?
Kwa hiyo si ajabu sana, unaona.
Hapo kushoto nyumba yangu.
Na ndio maana hata that day alivyoenda kuwachukua watoto wake tukaona kabisa yeye alikuwa zake kwenye gari, hakushuka wala kufanya nini.
Home sweet home, babe.
Sema tu vile alivyozungumza na wanaye kwamba alivyojibia wanaye kwamba we love you, unaona, ndo watu wakaanza kusema yeye Zari.
Imagine there. Home sweet home, darling. Eh.
Watoto baada ya kumwambia baba I love you, na wewe pia unasema unamlove kivipi sasa? Lakini watu tu wanashindwa Kuelewa kwamba kuna maisha fulani wanawatengenezea watoto wao, kwamba hata wao pia hawataki kuonyesha chuki za dhahiri baina yao, kwa sababu watoto nao, watoto washakuwa wakubwa hao.
Later.
Kwa hiyo wakiangalia kwa namna moja ama nyingine, huenda hawajui hata kama wazazi wao wameachana, wanaonaona tu lakini hawaelewi, unaona. Kwa hiyo hawataki wawatengenezee, wawaweke katika mazingira hayo, wajue kabisa kwamba sisi hatuko pamoja. Kwa hiyo when it comes to kuonana na watoto, basi watapata muda kuonana, lakini Zari hapendi kuwa mbali zaidi ili asiwatengenezee watoto wake zile fikra mbaya. Na ndio maana kuna kipindi nilisema Zarina Hassan anafanya kitu ambacho yani light kama angekuwa ni mtu wa malipizi basi ange tayari angeshawalisha sumu watoto wake wasimpende tena baba. Lakini waliachana, lakini bado alikuwa anawaonyesha watoto wake picha za baba yao kwamba huyu ndo baba yenu, hata akionekana kwenye TV, yes, yule ndo baba. Na ndio maana watoto hata kama hawajaishi na baba yao muda mrefu, lakini unaona wakimuona tu baba wanavyokuwa na mapenzi na furaha naye, azifu ni watu ambao wanaishi naye kila siku, wanaamka wote, wanalala wote.
It's where I am at. Hapo kushoto nyumba yangu. Home sweet home, babe.
Lakini ni tofauti kutokana na kwamba mama alishawatengenezea mazingira mazuri kwamba tofauti zetu sisi wazazi zisije kwenu nyinyi, kwa sababu ni kitu kibaya sana, unaona.
Imagine that. Home sweet home, darling. Eh.
Kwa ndo hivyo bana, hilo ndo jambo ambalo limetokea kupitia Instagram yake Diamond Platnumz Insta story.
Later.
Amepost hizo picha ambapo amepata muda wa kutembelea mjengo wake huo wa zamani, na amesema kabisa unapomuona amepanga basi ameamua kwa ajili tu ya lengo, na litakapotimia hilo lengo basi inakuwa inabaki kumbukumbu ya milele. Na hisi hapa zaidi amelenga kwenye huo mjengo wake wa ndoto zake. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Uta drop kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia mara kwa mara kwa update nyingi utazipata hapa kwa kusubscribe tu. Sina la ziada, Mary Joseph nikutakia.